Kabla ya kupitishwa kwa muswada huo, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba aliwahakikishia wabunge kuwa serikali imejizatiti na kuwa na vyanzo kadhaa vya fedha ambavyo vitakuwa vikitoa fedha ili kufanikisha ufanyaji wa tafiti husika.
COSTECH Fund ni moja ya sources, lakini baada ya kuintroduce mfuko wa utafiti kwenye taasisi, then watakuwa na uwezo wa kupata fedha kutoka maeneo mengine na kwa kweli hizo zitakuwa ni nyongeza tu. Jambo lingine ni swala la serikali kujitahidi kadri fedha zitakavyokuwa zinapatikana ili tufikie lengo letu lile la pasenti 1 ya GDP tuwe tunaielekeza kwenye utafiti across the board, kwa maana ya taasisi zote zinazohusika na utafiti ziweze kupata fedha ya kutosha katika kuendesha shughuli zao.
Awali bungeni hapo, mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa George Masaju alilazimika kufafanua baadhi ya mambo ya ruhusu mswada huo, likiwemo lile la kwa nini mswada huo wa uanzishwaji wa taasisi ya utafiti wa kilimo hakuna kipengele chenye kusema kuwa sheria hiyo itatumika Tanzania bara pekee.
Ninachoweza kusema tu kwamba si lazima utaje pale katiba, kwa mujibu wa katiba sio lazima utaje kwenye mswada kwamba sheria hii itatumika upande upi, kwa sababu masharti yenyewe yamewekwa kwenye katiba. Ukisoma ibara ya 64 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania moja inasema mamlaka yote ya kutunga sheria juu ya mambo mengine yote yahusuyo Tanzania bara yatakuwa mikononi mwa Bunge. Kwa hiyo kama yanakuwa mikononi mwa Bunge, bunge linalozungumzwa hili ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si lazima utaje. Na pili, mamlaka yote ya kutunga sheria katika Tanzania Zanzibar juu ya mambo yote yasiyo mambo ya muungano yatakuwa mikononi mwa Baraza la Wawakilishi. Na kwa kweli sheria inapotungwa ina maana itatumika pale pale.
Mara baada ya kupitishwa kwa mswada huo, baadhi ya wabunge wameambia ITV kuwa sekta ya kilimo imepata mkombozi stahiki na wanachosubiri wao na wadau wengine wa kilimo ni utekelezwaji wa yale yaliyokubaliwa.
Jimbo ninalotoka, wananchi wangu wanalima sana mpunga, lakini kwa sababu ya kutosaidiwa kuweza kulima mpunga ule kitaalamu, unakuta sasa hivi eka moja mkulima akijitahidi sana anapata gunia 15, lakini kitaalamu heka moja ukilima unapata gunia 35 mpaka 40.
Na mimi naamini kabisa kwamba serikali jinsi ilivyouleta ilileta kwa malengo makubwa sana ya kusaidia utafiti, na utafiti huu nafikiri utakuwa umeshakamilika, ila tumeuchukulia umekwenda nguvu sana. Singefurahia sana uende kwa spidi iliyokwenda nayo leo.
Lakini pia kuna pendekezo moja ambalo ni la kupatiwa pesa hii board ya kilimo, hii board ya kufanyia research, ili wenyewe pia waweze kupata pesa, ili waweze pia wao wenyewe kuwapa watu wanaotaka kufanya research, lakini pia vile vile waweze kuhamasisha research mbalimbali kufanyika na hela kuweza kutolewa.
Muswada wa uanzishaji wa taasisi ya utafiti wa masuala ya kilimo umepita. Kinachosubiriwa sasa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kusaini na kuwa sheria. Nikiripoti kutoka hapa bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.